A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu kama ilivyo kawaida. Mpendwa mtazamaji, likulli man yuudhika, hii ninakuletea mpendwa mtazamaji ni kwa ajili ya kila anayekuudhi, anayekufanyia maudhi yoyote yale, anakufuatilia, anakuudhi, anakufanyia maudhi yoyote, bilkalami, kwa maneno mabaya, walfitna, anakufanyia fitna, wasihiri, anakufanyia sihiri, yani bimaana uchawi. Hadhihi alaya kafilatun, aya hii inatosha kabisa, biiskatihi, kumnyamazisha mtu wa aina hiyo. Ukiona mtu anakufuatilia na kuudhi sana, maneno mengi, anakusingizia mambo mbalimbali, anakufanyia fitna, anakufanyia mambo ya sihiri na kadhalika na kadhalika, basi usipate tabu. Aya hii moja kafilatun, inatosha sana, biiskatihi, kumnyamazisha mtu huyo, biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhni ya Allah jalla jalalu, hakika yeye ni alwahidul qahar. Utafanya kazi hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, baada salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ukisha kusudia sasa kufanya jambo hili, kwanza utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, wal istighfar, na istighfari mara 100. Tunaposema salatu ala nabi, utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasalama mara 100. Wal istighfar, na istighfari utaisoma mara 100. Istighfari nayo ni kusema astaghfirullaha wa atubu ilayhi. Na baada ya hapo taqra'ul aya, utaisoma hiyo aya mujarrab min surati Al-Fatiri. Aya yenyewe ipo ndani ya surati Fatir, aya nambari 15 mpaka nambari 16. Aya hii utaisoma mara 100. Utaisoma mara 100. Watad'u Allah, na utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayahfadhuka min adaika, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na maadui wa aina hiyo. Kula yaumin, utafanya hivyo kila siku. Aya yenyewe ni hii hapa inayosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Utasoma aya hii, aya nambari 15 na nambari 16. Ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Hizi aya ziko mbili, aya nambari 15 na nambari 16. Utazisoma aya hizi kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala mara 100, na huku mwishoni ukimwomba Mwenyezi Mungu jalla jalalu akuhifadhi kutokana na hao watu wanaokuudhi, wanaokufanyia fitina, wanaokufanyia sihiri, wanaokufanyia mambo mabaya. Kwa kifupi, hawa ni maadui zako. Basi wallahi, fanya hivyo kila siku, watanyamaza midomo yao, itafungwa midomo yao, hutasikia tena fitna wala mambo mabaya kwa wewe kutoka kwao, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ichukue hiyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, fanyie kazi na usisahau kushare na wengine nao waweze kupata fawaida hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na wewe pia utapata thawabu zako kwa kuwa umejulisha kheri. Yule atakayeifata kheri hiyo, basi wewe unapata malipo sawa sawa, wala haipungui kitu chochote. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.